Na kusalimu mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, nikitumainia kuwa mzima wa afya popote pale ulipo. Hivyo nipate muda wa kuweza kukaribisha katika kipindi chetu Wimbi la Siasa, kipindi kutoka AC Company TV chaguo la wengi, ambayo ni kitengo maalum kutoka kwenye shirika la AC Company Faith in Tomorrow Incorporated, ambayo ina makao yake katika jiji la Uvira, jimboni Kivu Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mimi ni Faraja Masa Rajal Prince, na upande wa pili wa kamera amesimama Moses Lion, King of the Jungle. Na siku ya leo katika Wimbi la Siasa tunaye mgeni ambaye tuliweza kumwalika ili kwamba tuweze kuchakachua mambo mawili matatu ambayo yanapitikana katika siasa ya Kongo na Afrika kwa ujumla. Lakini siku ya leo tutakwenda kujikita katika masuala ya siasa za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hivyo niweze kupata muda wa kuweza kumkaribisha mtazamaji wetu uliye mbali na karibu, sogea kabisa mbele ya TV yako, mbele ya simu yako, ili kwamba uweze kushuhudia na kuweza kusikiliza nini ambacho tutakuja kukisema katika makala hii ya Wimbi la Siasa. Ninaye mgeni wangu hapa ambaye namuona karibu yangu, ndugu hujambo?
Ujambo mtangazaji, ujambo kwa watazamaji wa AC Company. Mimi ni Kelvin Bwija, mratibu wa shirika la kiraia la Wazalendo wa Kongomani Sosiko RDC, na kuwa pia mtafiti wa masuala ya usalama.
Naam, huyo ni Mheshimiwa Kelvin Bwija ambaye ni mratibu wa Wazalendo, yani shirika la kiraia la Wazalendo wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Sosiko RDC, ambayo namsikia anajitambulisha kwa majina. Habari za asubuhi ya leo mheshimiwa?
Tumeamka sawa, labuda mweye hapa ku AC Company na labuda watazamaji wetu wote.
Bila shaka sisi hapa tupo vizuri na watazamaji wangu naamini kwamba wapo vizuri kabisa.
Asante sana.
Naam, una habari gani siku ya leo asubuhi?
Habari ya leo mtangazaji ni kuzungumuza par rapport na maquestions zenye ziko liées na nchi yetu mtangazaji, paske nimesikia tayari thème ambao umeprépare, nikaona kama ile ni thème ya mzuri, ijapokuwa nilikuwa napita kuzengine ma presse locale kufanya ma intervention fulani fulani, nikaona kama atake mratibu wa shirika la kiraia Sosiko RDC ilibidi nifike hapa ku AC Company paske ni mara ya kwanza kukuya mwa hii studio, na njo maana unaniona niko hapa kuonesha raia na kuimiza raia namna gani siasa iko kwa nchi yetu ya Kongo na maswali mbalimbali. Mtangazaji, njo kiini ambao niko hapa leo ku AC Company.
Wow, karibu sana kwenye AC Company kwa mara ya kwanza tena.
Asante sana.
Unaona mazingira yapoje kwenye AC Company?
Vraiment nafurahi sana paske naona kama studio iko vizuri. Tumejaribu hata kutembea tembea nje ya nchi, tumetazama mambo ni iko kawaida, na hii studio vraiment tunaifurahia. Hata kesho bie kesho yake mkitu invite tena tukie ambia raia nini napasha hitajika, nini haifai, na période ambayo tuko amo tayari tunapasha kuya kufasiria raia, paske sisi tuko bouche autorisée ya raia, œil de la population. Tuko kuonesha raia mambo mazuri, na kati uko mambo mabaya tunajaribu kurecadrer pour que même wakuu viongozi wafanye kazi vizuri kwa faida ya raia. Mtangazaji, wewe peke unajua hali ya serikali yetu ya Kongo isi inatumika.
Ya, mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, na tumaini umekwenda kusikia vingi kutoka kwa mratibu wa shirika la kiraia la Wazalendo wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Mheshimiwa Kelvin Bwija, ambaye nipo naye kwenye kipindi chetu cha Wimbi la Siasa. Lakini kabla ya kuendelea, kwanza tupate kwanza matangazo upande wa pili.
Umoja wetu, silaha yetu, pamoja kwa umoja,
Nguvu yetu, bila ubaguzi,
Bila ukabila.
Tuungane tuijenge nchi yetu.
Na baada ya kutoka upande wa pili kwa matangazo, hatimaye tumerudi studioni kama hivi. Nilikwambia kwamba katika Wimbi la Siasa siku ya leo nipo na mgeni maalum kabisa ambaye nimemwalika, naye si mwingine bali ni mratibu wa Sosiko RDC Mheshimiwa Kelvin Bwija, ambaye tupo naye kwenye studioni siku ya leo ili kwamba tuweze kuchakachua siasa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mheshimiwa mratibu Kelvin Bwija, kama nilivyokuambia kwamba siku ya leo utakuwa na mada nyingi ambazo tutakuzizungumzia, lakini tuanze kwanza na hili la tariki 20 mwezi huu wa 9 mwaka 2023 huko New York, ambapo Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Mheshimiwa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo alikwenda kutoa hotuba mbele za viongozi wa nchi nyingi katika ulimwengu, huku akigusia mambo kadha wa kadha ambayo yanaikumba nchi yake, ikiwemo akiomba MONUSCO iweze kuondoka nchini DRC. Pamoja na hiyo, aliweza kusema kwamba hakutokuwa na mahojiano wala majadiliano yoyote kati ya serikali ya Kongo na waasi wa M23 wanaungwa mkono na serikali ya Rwanda, na akagusia maneno mengi sana kabisa katika hotuba yake hiyo. Ila kwa muda huu naomba tuanze na hili la MONUSCO. Tunasikia sana MONUSCO inatajwa katika mambo masuala ya amani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Imekuwaje hadi MONUSCO ikapata kuona siku au kuzaliwa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mheshimiwa?
Asante sana mtangazaji wa hii studio ya AC Company. Ni kusema tu kama tunaanza kwanza na historique kidogo, paske mimi ni mratibu wa shirika la kiraia Sosiko RDC, pia mtafiti wa masuala ya usalama. Tumependa kuambia watazamaji wa AC Company kama MONUC ni nini kwanza. MONUC iko mission de l'Organisation des Nations Unies au Congo. Hiyo njo maana ya MONUC. Na ilifo kujua kwanza MONUC ilikuwa créée namna gani, imeingia kwa Congo namna gani.
Ndio.
Utafahamu kama mtangazaji, la MONUC fut créée par la résolution du Conseil de sécurité numéro du 1279 du 30 novembre 1999. Ile njo date ambayo MONUC ilikuwa créée wakati iliingia kwa Congo. Ile ni historique kidogo par rapport ya MONUC. MONUC ilikuwa remplacée na kitu ambayo wanaita MONUSCO, ilikuwa le 1er juillet 2010. Njo kwa kuya sasa MONUSCO, mission de l'Organisation des Nations Unies pour la stabilisation au Congo. Njo maana ya MONUSCO.
Ina maana baada ya miaka 11 ndo MONUC ikabadilika kuwa MONUSCO.
Ndiyo njo isi ilikuwa mtangazaji. Na wakati ilikuwa iko MONUSCO, MONUSCO ilikuwa na objectif gani ama but yayo? But kwanza selo, but ilikuwa protection des civils et consolidation de la paix en RDC. Hiyo njo ilikuwa objectif, mission principale ya MONUSCO muinchi ya kidemokrasia ya Kongo, mtangazaji. Na usi
Mheshimiwa mratibu, turudi kwanza kidogo. Umesema kwamba MONUC ndo imeanza na mission ya MONUC katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilikuwa nini haswa?
mission ya MONUC katika kidemokrasia ya Kongo, mtangazaji, unajua kama sisi tuko watafiti wa mambo ya usalama, ni kusema tu kama imekuya kwa juu ya stabilisation mwinchi ya Kongo, ilikuya inakuya mu protection, inakuya consolider la paix, manake inakuya kuprotéger raia, njo ilikuwa objectif yayo ya kukuru. Nikizani hata Burundi kulikuwa kama ni ONUB, ONUB ikafukuzwa. Ile ni kusema kama ile njo ilikuwa objectif ya MONUC na MONUSCO mpaka hivi kuingia mu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, paske sisi kama wawakilishi wa raia tulikuwa tuko tunajiattendre wakati MONUSCO iliingia, paske kwa sasa MONUSCO imekwisha kuréaliser plus ya 20 iko Mkongo, plus ya 20 hakuna hata changement. Njo maana ukakuwa uko unaona kila wakati raia iko nasema, tuko tunasema MONUSCO itoke, imeshindwa na kazi. Paske mtangazaji, je crois que we peke uko unatazama mambo yenye mashirika za kiraia ziko zinasema. Tuko tunakuwa tunaambia watu kama MONUSCO wakati ilikuya tulikuwa tunajiattendre parce que ilikuwa partenaire wa gouvernement congolais, wa état congolais. Partenaire ni mtu anakuya kusaidia mwenye nyumba kazi. Mais wakati ilikuya ikaonekana kama balianza tumika, mais à un certain moment MONUSCO ikashindwa na kazi, ikashindwa na mission yao. Même kufaciliter kutraquer les groupes armés locaux et étrangers, MONUSCO ikashindwa. Au lieu ya kutraquer ikabakia tu inabaki ikakuwa inaanza tu kuobserver situation ambayo iko inapitikana, mtangazaji. Ndio maana tukasema atake mashirika za kiraia, sa vile constitution yetu inatuambia kipengele kya 26 kama kuko un mésentente, kama kuko un ça ne va pas, raia tuna haki ya kujimanifester na tuna contester contre kitu kibaya.
Lakini pamoja na hiyo japokuwa MONUSCO ilikuwa hapo kwa ajili ya kuprotéger, pamoja na hiyo walikuwa pia observateur.
Unasema?
MONUSCO kabla ya kuwa protection, kabla ya kuwa armée protectrice, lakini pamoja na hiyo walikuwa pia wa observateur wa wa pacification katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo?
Mutangazaji, à un certain moment MONUSCO ilikuwa ikingali na bakia mu rôle zayo, ma mission zao, parce que ile ya protection des civils, kuprotéger wa civil na kuconsolider la paix. Maanake fasi kwenye kunaweza kuwa kuko vita, MONUSCO inadema pale kuangalia si itapacifie vitu kusaidia government yetu ya Congo. Nikizani ulikuwa kuko période mwa ulikuwa unaona wakati kufro kunaweza kuwa ba FARDC banaweza kosa même sur le plan ma munitions de guerre, sur le plan manake ma équipement militaire, logistique yote ikikosekana, MONUSCO ilikuwa ikikuwa ikafaciliter, inadema tayari ile nafasi pour que ina renforcer FARDC. Mais à un certain moment ilipoteza ile mlengo yayo ya kufaa kazi.
Lakini mheshimiwa mratibu, unasema kwamba MONUSCO ilikuwa pale kwa ajili ya kuweza kurenforcer maminisho. Huoni kama walikuwa nao pia wanachochea vita hivyo?
Mtangazaji, unajua kama wakati ilifika ilikuwa ikingali mlengo lao, mais kulikia kuwa un certain moment ikapoteza ma mission zao, maobjectif zao, au lieu sasa ya kuconsolider, kusaidia jeshi letu la Congo, ikakuwa sasa inakuwa upande mmoja, maanake inaanza inayumba yumba, haibaki tena mulengo lao. Acha nikuoneshe mtangazaji, hii MONUSCO ilikuwa dirigée en janvier 2018 mpaka janvier 2000, 2000, 2021, ilikuwa toujours iko dirigée na une diplomate algérienne, Leila Zerrougui. Mpaka hivi kwa sasa iko dirigée na une Guinéenne na Bintou Keita. Ni kusema tu kama wakati MONUSCO ilikuya, ilikuwa iko na mlengo ya kufanya kazi kawaida, ile mission ya kusaidia gouvernement congolais, mtangazaji. Mais wakati ilipoteza mission yayo, donc objectif principal yayo yenye tuma ina asili mwinchi ya kidemokrasia ya Congo, raia wakaanza masoulèvement, kujimanifester, les actions citoyennes zikaanza kujimultiplier pour que MONUSCO itoke. Nikizani mtangazaji, mwa ile mambo ya usalama uliona mambo ambayo ilipita Nord Kivu. Nord Kivu kuna wawakilishi wa MONUSCO walitenir kama MONUSCO haina maéquipement, haina maarmes, haina machars de combat ambao banaweza saidia gouvernement ya Congo kupiganisha M23. Ile ni mambo kaza wa kaza ambayo ilituma raia inaingia kujisoulever kusema que MONUSCO itoke mwinchi ya kidemokrasia ya Congo.
Lakini labda hii inawezekana waliweza kukwepa hiyo kwa sababu ya kuepuka kuonekana kwamba wao ndio wanachochea vita, kwa sababu ukiweza kumpa mtu silaha ina maana unataka endelee kupambana. Labda walitaka kuepusha kuendelea kupambana vita kati ya M23 na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Mtangazaji, unajua wakati vita iliibuka, paske tuna réalisé déjà 2 ans et demi wenzetu wa Nord Kivu na wa Ituri biko banasubir maagression rwandaise kila siku.
I say ni shida kweli.
Mpaka hivi mtangazaji, wakati tuko na MONUSCO, tuko tunajiattendre kama MONUSCO inakuya mu protection, inakuya appuyer, donc inakuya consolider amani irudie mashariki mwa kidemokrasia ya Kongo. Mais ao tena benye biko na zile machars de combat, manake biko kila catégorie ya ma munitions de guerre, banaanza sema kama ngwao habana nguvu ya kupigana na M23. Eske M23 mpaka hivi biko Nord Kivu, mtangazaji, abafikishi hata 2000 combattants abafikishi, eh? Au contraire ni sisi njo tuko na jeshi kubwa, na en collaboration MONUSCO ingebakia mwa ile stratégie yake ya mbele ya kuappuyer FARDC. Awa M23 we wanaendelea kuandeye wa Kongomani kila wakati, mtangazaji, bangitoka tayari. Na kupatia référence mu le 25 ya mwezi wa tano 2022 kulikamatiwa tayari wa militaire rwandais ambao walikuwa wanaenda renforcer M23 pa Nord Kivu kupiganisha ba FARDC kutoka Rwanda, walienda renforcer, mtangazaji, mambo ambayo Willy Ngoma alikuwa iko anatenir.
Kutoka Rwanda. Ina maana hiyo
Manake hii mambo isiko napitikana na njoi tena balikuwa biko Nord Kivu, bakatuma zengine maelema mu mahaut et moyen plateau. Nikizani mtangazaji hauko uko mtangazaji unafanya utafiti mambo yenye bwana Makanika iko nafanya mwae haut plateau, ana créer Twirwaneho, après kucréer Twirwaneho Ndugu yake Nyamsalaba na créer Bangomino, après bandugu yake bana créer tena ba Android. Ile ni mapions toujours za ba M23 ziko kule kwa juu, maanake ile ni jicho ya Rwanda ambayo zinaikalishwa kule mumwaye haut plateau za tarafa za Uvira, Fizi, Mwenga.
Lakini mheshimiwa mratibu, Twirwaneho na Ngumino ni watu ambao wanapigania haki yao, kwa sababu wao pia ni wafugaji na wanatetea mifugo yao pamoja na bibi zao na watoto wao.
Mtangazaji. Mutangazaji, il faut kuelewa kama Twirwaneho na Ngumino awapiganie haki zao, au biko kule ile inakuwaka selon ma pourparlers yao o eti biko kule kutetea wazazi wao na ngombe zao. Hapana, biko kule kuinsécuriser, biko kule kuinsécuriser raia wa Kongo.
Lakini ni wakongomani pia.
Mtangazaji, ni kusema que mkongomani halisi haizi akaua mwenzake. Ukiangalia isi wenzetu wiko wanateseka kule Mabijombo, Makateja, Malwindi, Mabibokoboko, Maitombwe kule fasi Muramvya, Masangu kule kote wananchi biko banateseka juu ya ni Wangomino biko na macoalition na hata apari tu Wangomino kuna même ba maji maji bamoya ba ambana esprit ya kiutu biko banayumbisha usalama wa wananchi. Mtangazaji, ile atake shirika la kiraia Sosiko RDC ile hatuwezi tukaféliciter, ile tunapasha kucondamner na kudésapprouver mambo kaza wa kaza ya uyumbishaji wa usalama ambayo iko inaendelea kutendeka muinchi mwa kidemokrasia ya Kongo. Utafahamu kama mtangazaji, depuis 2020 mpaka hivi huyu bwana Makanika huku mwae haut plateau amekwisha massacrer à peu près ya plus ya 20,000 Congolais ambao wamekwisha uliwa. Ile mambo mtangazaji, na iko anapata mafinancement kutoka Rwanda, pour dire que Makanika kule kumamwae haut plateau iko pion ya Rwanda, iko anabakia kule kuangalia esi atakuwa ana yumbisha usalama wa wakaaji. Mtangazaji.
Lakini mheshimiwa, niweze kuuliza inakuwaje mnasema kwamba Ngumino, Twirwaneho na Android ni mapion za M23 au za serikali ya Rwanda katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Uone kama Rwanda ni nchi ndogo sana, lakini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni nchi kubwa sana. Inakuwaje Rwanda nchi ndogo inakuja kuvamia nchi kubwa kama Kongo? Tuza wasemaji.
Mtangazaji, ni habari mais tuna ushuhuda paske utafiti tunafanya utafiti mara kwa mara, hususan wa mambo ya usalama, paske mpaka hivi ya kukuhakikishia kwambia kama ile ni habari ya kweli, paske umeona même hii période wakati wanafunzi wa école primaire na école secondaire wamemaliza mitihani masomo, bwana Makanika alirecruter watoto, alikuwa anakuta watoto biko mnyumba, même watoto wa 15, 13, 14, alikuwa anawarecruter, anawabeba mkundi lake la groupe ya, yani alikuwa anafanya ile kitu wanaita recrutement forcé.
Lakini Makanika alikuwa ni kanali wa FARDC kabla hajaingia porini.
Mtangazaji, ameweza kafanya défection ku FARDC kwa juu ya kwenda angalia isi ataendelea kuua wananchi wa Kongo. Mtangazaji, hiyo ni défection ameweza kuifanya.
Kwa hiyo yeye alikuwa ni Mnyarwanda ambaye anafanya kazi kwenye serikali ya Kongo.
Mtangazaji, unajua kama kukwambia kama alikuwa ni Mnyarwanda, il faut kuelewa tu kama Makanika alikuwa un civique mwenye alikuwa anatumika mu gouvernement ya Kongo, na sio tu Makanika, kulikuwa ba Charles Sematama, kulikuwa ba Mitabu, kulikuwa ba Gakunzi, kulikuwa manake, kulikuwa watu wengi, kulikuwa bwana David Rushimisha, kulikuwa watu wengi. Nikikuhesabia depuis 2019 ama depuis 2020 mpaka 2023 kumekwisha kuwa de défection à peu près ya huit colonel ba kabila la Kinyamulenge. Mtangazaji, mutu iko mu FARDC iko anapata franga, mais anafanya défection, aende bakia mpori, aendelee kuiba mali ya raia, kuua raia, kubaka wa mama, manake kufanya mambo kaza wa kaza yenye aiendeki. Mtangazaji, mutu iko na raha ya colonel anatoka tu. Eske alizi comprendre que mtangazaji, ile ni mambo ambayo sisi kama mashirika za kiraia tukaona kama mkongomani mwenye ana asili ya kikongomani, mwanapenda inchi, mwenye iko na amour kwa juu ya patrie yake, aezi fa défection mu armée Congolais, kisha anaenda bakia mupori, iko anavioler ba mama na iko anaua raia kiolela. Ndio maana ile ni akili tu ya Rwanda, mwenye Rwanda ndio mwanakuwa na hiyo mambo ya kuyumbisha usalama wa wakaaji. Mtangazaji.
Mtazamaji wa AC Company TV, hii ni Wimbi la Siasa kutoka AC Company TV, chaguo la wengi. Na mheshimiwa, umesema kwamba MONUSCO imeshindwa kutekeleza mission yao katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na hivi wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanasema kwamba MONUSCO iweze kurudi. Unafikiria kurudi kwa MONUSCO kutaweza kuleta amani Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo?
Mtangazaji, unajua kama nilisema kama MONUSCO iko partenaire privilégié wa État congolais, iko msaidizi, manake ni mgeni amepokelewa nchini Kongo kama vile mgeni, na mgeni akikutembelea anapasha kurudia, ila kurudia paske MONUSCO tayari imeanza ile retrait yayo ya transition, ile kutoka fasi pamoja pamoja hata Makalemi, province ya Tanganyika na fasi kaza wa kaza, MONUSCO iko inaenda nafanya ile retrait yayo tunaita retrait yenye iko pole pole. MONUSCO iko inatoka. Nikwambia tu raia, mtangazaji, raia wajiapeze, MONUSCO itatoka. Serikali yetu ya Kongo sasa, mtangazaji, wakati MONUSCO inatoka pour du bon, inapasha angalia mbinu, ma stratégie, ma mécanisme zenye inaweza renforcer ma service zetu za sécurité ba FARDC. FARDC uko nakuta anashindwa kumaintenir sécurité parce que iko anaishi vibaya, iko nakula mbaya. Kuna wakati ya intervention uko nakuta FARDC anapita même mu quartier, mu avenue, anasema kama ndafanya intervention, depuis jana siyakula, depuis jana batoto yangu biko wanafukuziwa kwa masomo. Unakuta FARDC tenue ko navala tenue, maanake unakuta tenue na shonewa shonewa, ile ni magumu yenye ko ma service za sécurité. Mtangazaji, ni kusema wakuu viongozi, iko bitu ya haya sana.
Aibu
Wakati nilikuwa mu itinérance ya kazi ya Sosiko RDC, wakati nilikuwa naenda visiter coordination yetu ya Baraka na ya territoire ya Fizi, tukakuta fasi mwa banaita Kabumbe, ba polisi na basoda biko banaponda milika. Unamwambia uko naponda milika juu ya ni mangazi, uko nasema sema niko njala.
Hey.
Kuko wamoja tumekuta même Uvira kule mu quartier Kabindula kule kutrwase, unakuta anahusisha téléphone, unahusisha téléphone juu ya nini? Nahusisha téléphone kwa juu ya njala, sina gisi ya kuishi. Ile yote, mtangazaji.
Lakini mheshimiwa, inawezekanaje askari jeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, nchi tajiri kama hii, aweze kulia njaa? Mheshimiwa, jambo hilo mbona linatia woga?
Mtangazaji, unajua kama hii nchi yetu haikosi mali, mais iko mégestion na mauvaise volonté ya wa dirigeants wetu. Mtangazaji, ni kusema kama angalia franga zenye député kuleo iko napata, mtangazaji, député anapata plus ya 21,000 dollars, mwalimu anapata kama 100,000 dollars kumwezi, soda anapata kama 100,000 dollars, polisi anapata kama 100,000 francs plutôt. Ile ni mambo yenye iko inaendelea kupitikana mwa hii nchi yetu. Na usiku ngambo ya raia, mtangazaji, kwa kuokoa hii nchi, naomba raia ile tunaita soulèvement populaire, raia kujikomboa bo peke. Ni kusema kama tutajikomboa namna gani atake raia, ni kusanctionner watu ambao wenye tulituma watu représenter sur le plan national, sur le plan provincial, mais walikuwa kuna wamoja ulikuwa unabakuta biko mu assemblée provinciale, yani yeye ni bubu, hakuna même kusema bonjour mu assemblée. Même mu assemblée nationale tumetuma wa député kama ni ine, mais baadhi ya wale wa député kuna wamoja ni wabubu, même kusema hata bonjour mu assemblée nationale c'est difficile. Mais kuna wadéputé kaza kaza, kuna député ambao tumewahi kusikia iko nafanya intervention. Pour votre preuve, mtangazaji, kushirika letu la kiraia Sosiko RDC, depuis ule député aingilie kumadaraka, tumeweza kuenregistrer à peu près 35 interventions. Donc iko na soulever les questions orales avec débat mu assemblée, anainitier kitu kwa faveur ya raia. Ni kusema kama hii souffrance tuko tunaipata, mtangazaji, wa maservice zetu za sécurité, wa polisi, wa FARDC awalipiwi, parce que d'une part sisi raia tuko na responsabilité, parce que batu ambao tuko tunachagua eti baende tu représenter sur tous les niveaux, niveau national, niveau provincial, hatuko na kuwa valablement représenté.
Paske mtu iko nafika mu assemblée provinciale, assemblée nationale, anakuwa saa bubu. Nikizani wamoja mnasikia même mitaani banakuwa banabaita honorable 00. Mtu akimwita 00, mtangazaji, imagine kama atakuwa capable kudéfendre mtu. Kuna mwanabunge tumetuma mu assemblée, même hata leo, mtangazaji, useme kama we Prince umuinvite akuya hapa ku AC Company, watazamaji waone siko na défendre, hatafika hapa hapa kwenye tuko hapa kwa hii studio, mtangazaji, atasikia boga ya kufika paski atakuwa mkicho hamuna kitu ya kuambia raia, mtangazaji. Ndio maana tunapasha kufanya correction cette fois-ci.
Lakini mheshimiwa, inakuwaje mtu kama mbunge ashindwe kuongea? Mbona hilo jambo, lakini sio kwamba si ni kuwapondea hiyo mheshimiwa, lakini
Mtangazaji, unajua kama mambo tuko tunaongea hatufanyi théâtre, tuko tunaongea mambo ya maana, mambo ya lazima, paske hii iko émission iko scientifique à caractère pédagogique, tuko tunaéduquer watu.
ndio.
Ni kusema tu baadhi ya wadéputés kaza wa kaza ambao tumetuma Kinshasa na wamoja tumetuma Bukavu, kuna mmoja semaine passée amefika mquartier kujientretenir tu na 20 personnes, akashindwa kusema zile rôles tatu zenye député anakuwa nazo. Unasikia? Ndio maana tuko tunaprofiter kuambia raia hii magumu tuko tunaingia amo, na sisi raia tuko na responsabilité mwao. Ni kusema kama député, ni profiter kuwaambia wananchi wote, député ana rôle tatu, mtangazaji. Anapasha kuvoter loi, anapasha kucontrôler exécutif, anapasha kumener ma plaidoyer en faveur ya population. Mais unakuta député tu yeye ni iko nauza tu magari. Hapana, gari c'est bien, mais il faut kuangalia ile yenye député anaweza fanya kusaidia, anaenda angalia mgonjwa kwa hospitali, ile iko ma œuvre sociale anaweza akasaidia, mais député anapasha kutusaidia kuvoter loi yenye napasha pour que tuangalie na sisi raia tunaweza tukaishi vizuri, mtangazaji.
Kwa hiyo mheshimiwa mratibu wa Sosiko RDC, na wewe pia unakubaliana na ile kauli ya rais ambayo ameitoa kule New York kusema kwamba MONUSCO aweze kuondoka katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo?
Mtangazaji, atake mwakilishi wa shirika la kiraia Sosiko RDC, pia mtafiti wa masuala ya usalama, je crois que hauko mgeni wa Uvira ama awa journaliste abiko bageni wa Uvira. Nikisema kama année passée tumeweza kufanya pression pour que MONUSCO iondoke. Tumefanya pression MONUSCO iondoke, wakuu viongozi wakasema kama MONUSCO itaenda après uchaguzi, MONUSCO itaenda. Na aussi gisi bouche autorisée numéro 1, rais amekubali kama MONUSCO inapasha toka, haichangi kitu yoyote. Ni kusema tu kama tunaweza tukasaluer décision ya chef de l'État kuamua kama MONUSCO inapasha toka. Mgeni anakutembelea leo, kesho yake anatoka nyumbani, hata kuya ni mgeni afike anaoccuper nyumba yako. Ni kusema tu kama bien sûr MONUSCO itaenda na raia wajiapaiser, bachane mbitu ya mafuyofuyo, MONUSCO itaenda paske hatupendi tena tuendelee kuendeuiller wananchi. Nord Kivu kulikuwa marche pacifique na ville morte, tumeweza endeuiller à peu près cinquantaine de paisibles citoyens. Uvira année passée tumeorganiser Sosiko RDC na Nouvelle Société Civile na des nationalistes na Mouvement Citoyen Lucha, tumeorganiser action citoyenne MONUSCO itoke, tukapoteza wananchi watano mu ville ya Uvira.
Lakini mheshimiwa,
Ndio maana haingekuwa tena wakati ya ile maaction citoyenne, ingekuwa sasa wakati ya kuchunga sasa kusaluer décision ya chef de l'État. Tuchunge sasa tuone réellement kama mambo ambayo chef de l'État ameongea kama itatimilika.
mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, kama unavyomsikia mratibu wa Sosiko RDC amekwenda kabisa kuongea mengi kuhusiana na uwepo wa MONUSCO katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kazi zao, hadi kwa mwisho amefikia kusema ya kwamba MONUSCO inatakiwa iondoke na kutoka katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili kwamba waweze kuenda huko makwao na wasirudi tena watuachie nchi yetu. Na mheshimiwa, katika hotuba yake Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Felix Antoine Tshisekedi huko New York tarehe 20 za mwezi huu wa 9 mwaka 2023 aliweza pia kugusia swala la kusema kwamba hakutokuwa na mazungumzo yoyote kati ya serikali ya Kongo na waasi wa M23 wanaoungwa mkono na serikali ya Rwanda. Hili swala imekuwaje Mheshimiwa Rais amelirudilia kwa mara nyingine tena huko New York?
Mtangazaji, unajua mambo yenye mheshimiwa alitenir New York mwa hii mwezi wa kenda, atake Société civile tumesaluer les décisions parce que ile ilikuwa décision responsable sa vile père garant wa nation. Utafahamu kama hawa M23 wameanza agresser nchi yetu, c'est depuis les années et des années. Unaona même hii uongozi wa militaire, wa wanajeshi, état de siège yenye iko mu Nord Kivu na état de siège yenye iko mu Ituri, mtangazaji, depuis ilitiliwa tunaenda déjà réaliser déjà, mais mauaji ya wananchi iko naendelea kujimultiplier. Wa M23 biko wanaua batu na uongozi ni wa wanajeshi. Utafahamu mtangazaji, wakati unasoma katiba yetu ya Kongo kipengele kya 86 na 143 inaonyesha kama wakati kuko un ça ne va pas muinchi, kunapasha kuwa ile yenye président anapasha déclarer kitu wanaita état de guerre. État de guerre namna gani? Parce que wananchi wakati waisha uliwa na nchi yenye iko na agresser hii nchi yetu ya Kongo ni Rwanda na Uganda, hususan ni Rwanda, anapasha déclarer état de guerre pour que tuangalie, parce que Kongo njo iko na wananchi wengi, Rwanda iko na wananchi wa kidogo, na Rwanda haitushindi mamunitions de guerre. Inapasha président afikie kuappliquer article 86 ya constitution yenye nasema kama le président de la République déclare la guerre par ordonnance délibérée en conseil des ministres après avis du Conseil supérieur de la défense et autorisation de l'Assemblée nationale et du Sénat. Unasikia kama katiba yetu ya Kongo ndio inaonyesha iko parce que wananchi wamekusha kuuliwa kila wakati, ma massacre, ma affrontement, ma déplacement massif ya wapaisible citoyen iko na kuwa multiplier. Ndio maana président ameweza kutenir zile madiscours, na sisi kama vile mashirika za kiraia, personnellement nimesaluer ile décision responsable ya chef de l'État, mtangazaji, na nikusema ukisoma tena katiba ya nchi tena article 63 ya constitution par rapport ya défense toujours ya nchi nasema kama tout Congolais a le droit et devoir sacré de défendre le pays et son intégrité territoriale face à une menace ou à une agression extérieure. Unaona kama mambo yote tuko tunaongelea hapa, mtangazaji, haiko mambo ya mathéâtre, ni mambo vraiment, ni katiba ya nchi ndio yenye na prévoir hii mambo yote, parce que hii article 63, wakati nchi iko agressée, agression itoke intérieur ou bien extérieur, kila mkongomani, yani kama hata mama mwenye iko tayari kukamata silaha, iko tayari kuvala ma effet militaire, matenues, anapasha vala kwa juu ya kuprotéger nchi yake. Mwa ile ile constitution tena article 64, article 64 ya katiba yetu ya Kongo inasema kama hakuna mtu mwenye anapasha kuya mwinchi yetu ya Kongo kukamata pouvoir kwa kimabavu. Ima mambo yenye uko nasikia banasema oh, kuko bourgmestre wa commune ya Minembwe ba aba ba Gadi Mukiza Sebines, ile ni madésordre, mtangazaji. Hakuna kwenye unaweza enda Rwanda seme nguende uende kuwa chef de localité, chef de village ou bien bourgmestre quelque part. Hapana, ni mchezo. Mais mwa hii nchi yetu, mtangazaji, ni mambo président anapasha appliquer kwanza.
Lakini
Hii état de guerre inapasha kuwa selon article 143 na 86 na aussi uongozi toujours, parce que kuko catégorie mbili ya uongozi, kuko état d'urgence ambayo njo inakuwa inaongozewa na waraia. État de siège inakuwa inaongozewa na wamilitaire ama wanajeshi. Président anapasha kusonje iko sa vile kazi yenye wananchi wa jeunes biko banalala usiku, banalala rondo ile, na sisi tunapasha penda ile kitu banaita état d'urgence. Wananchi bana kunommer, tunasikia prince naye balimunommer anakuwa gouverneur wa Nord Kivu wala wa Ituri. Ile vraiment tunaweza tukasaluer na aussi kujiréférer toujours ku article 23 ya constitution, parce que kila mkongomani iko na haki ya kujiexprimer, liberté d'expression.
ndio.
Uko nakuta wakati mkongomani anapata menace fulani, anajiretrouver iko Nord Kivu wala iko Ituri, mais anakuwa agressé na ba M23, anakuwa agressé na Rwanda, parce que Rwanda njo bailleur de fonds wa ba M23. Kusema kama Rwanda njo parrain wa ba M23, mtangazaji, yani ba M23 ni mamilices, ni ba militaire kutoka mgouvernement ya Rwanda. Nikizani wakati Turudie nyuma kidogo, wakati bale wa militaire bawili ba Rwanda baliweza kamatiwa Nord Kivu, biko bana appuyer M23 ku agresser ba FARDC. Nikizani kama muliweza sikia mambo yenye ambassadeur wa Rwanda aweza tenir, bwana James Kabarebe, wakati alikuwa iko Kinshasa, akasema kama bale batu yangu il faut bafunguliwe. Ha, gouvernement ya Kongo kuupole, ha, président karuhusu bale batu bafunguliwe. Ila mtangazaji,
Lakini mheshimiwa, huo si ni umama huo lakini.
Ile ni mambo mabaya, mtangazaji. Ila sisi kama vile shirika la kiraia na kazi tuko tunafanya, tuko tunahamasisha raia wakuwa wanajua kumettre en application article 63 ya constitution ya kudéfendre nchi. Yani uko nakuwa même uko na mtoto kunyumba, mtangazaji, unaweza mfundisha sana pasha kujidéfendre, kujiprotéger, mtangazaji. Wenzetu Rwanda, mtoto anakuwaka même iko na 10 15, mais basha mfundisha ile masomo ya criminologie, isi anaweza manier arme. Kiajabu sana huko nakuta kuya kuta hapa Uvira wala Kongo, nakuta mtu anaréaliser 20, haya juaka tesi anaweza tirer arme ile. Mtangazaji, article 63 inapasha kuwa kutiliwa en application na 64 kutiliwa en application kwa juu ya kucontester, na hakuna mtu anapasha ingia Mkongo kukamata pouvoir kwa kimabavu.
Lakini mheshimiwa mratibu wa Sosiko RDC Bwana Kelvin Bwija, uone kama kufundisha watoto kutumia silaha ni kuwaongoza katika njia ya kufanya mauaji?
Mtangazaji. Mutangazaji, ile iko défense mu Kiingereza banaita kama self defense. Manake wakati par exemple mwizi anakuya kuiba kwako, kama unakuta ukujipanga, mtangazaji, kujipanga iko namna mingi. Unaweza jipanga soit ukuwe uko na fimbo mnyumba yako, peut-être uko na kifagio, wala uko na mbao, ile ni kujipanga. Yani tunapasha tujipange na tuanze fundisha watoto wako wana mettre article 63 ya défense ya nchi yetu en application, itatusaidia, mtangazaji. Na aussi ningerudia nyuma kidogo par rapport au MONUSCO, tumegusia MONUSCO, bien sûr MONUSCO iko na madéfauts zayo na MONUSCO iko na mazuri yayo, parce que unaona kama MONUSCO wakati ilikuwa ikingali na kuya, ilikuwa nasaidia même FARDC kujidéplacer, parce que unaona même hata na sisi mashirika za kiraia, pour que useme sai wende Bijombo, wende Mikenge, wende Minembwe, eske utaenda la migulu?
Na hapana.
Mais facilement, tout simplement avec MONUSCO unapasha enda, una fa demande, unapata MOP, unafika Bijombo, même Kinshasa unafika ni à travers MONUSCO. Na aussi kuko mambo kaza kaza yenye MONUSCO ilifanya mu ville ya Uvira, parce que atake shirika la kiraia hatuwezi ijuger tu ma négatif, mais kuko na ma positive zayo zetu tunapasha kuijijia. Mu mtangazaji, ni kusema kama retrait iko déjà polepole, itafika wataondoka. Sa vile province ya Nord Kivu pour le moment banabakia tu pale ni kwa ajili ya kupermettre ile transport tu pour que mtu avoyage atoke Kinshasa, atoke Goma aende Kinshasa na mambo kaza kaza. Mtangazaji, raia wakuwa apaisés, MONUSCO itatoka wakati ikifika, na aussi waangalie si watakuwa wana sanctionner a watu wenye tuko tunatuma, les soi-disant wa député, wa ministre, wa sénateur, donc wa autorité fulani fulani.
Na mheshimiwa, naona umeongea mengi sana kabisa kuhusiana na diskuru ambayo mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo aliweza kuitoa huko New York huko Marekani, ambapo alikuwa na masuala mengi ambayo amegusia kuhusu usalama na amani ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo aliweza kusema kuhusu uondokaji wa MONUSCO katika mwishoni mwa mwaka huu iweze kuondoka, na pia akaweza kuzungumzia kuhusu kutokuwa na mazungumzo yoyote ile baina ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na waasi wa M23 wanaungwa mkono na serikali ya Rwanda.
C'est ici le lieu d'aborder une question d'une importance capitale pour la République démocratique du Congo et pour la consolidation de la paix dans notre région. Il s'agit du retrait de la mission de l'Organisation des Nations Unies pour la stabilisation en République démocratique du Congo, la MONUSCO en sigle, de notre territoire. Après plus de 2 décennies de présence, il est temps pour notre pays de prendre pleinement son destin en main et de devenir le principal acteur de sa propre stabilité. Nous sommes reconnaissants envers la communauté internationale et les Nations Unies pour leur soutien et leur partenariat, Mais nous sommes également conscients que le retrait progressif de la MONUSCO est une étape nécessaire pour consolider le progrès que nous avons déjà réalisé. Le gouvernement de la République démocratique du Congo salue chaleureusement les sanctions que vient d'infliger le gouvernement des États-Unis d'Amérique au Rwanda pour son soutien au groupe terroriste du M23 et à un de ses hauts responsables impliqués dans les aventures criminelles au Congo. Pour rappel, ce groupe terroriste supplétif du Rwanda ne respecte aucun des engagements conclus par les chefs d'État de la région dans les cadres des processus de Luanda et de Nairobi. En effet, non seulement ils n'ont pas quitté les positions conquises, mais ils continuent à massacrer nos populations civiles et refusent le pré-cantonnement et le cantonnement, exigeant un dialogue qui ne leur sera jamais accordé.
Hivi tuweze kuuliza ile swali la mwisho mheshimiwa. Je, tutakuwa na uchaguzi mwishoni mwa mwaka huu?
Uchaguzi iko exercice parlementaire ou bien exercice démocratique, parce que uchaguzi uko mkatiba ya nchi. Uchaguzi utakuwa mais kuko nafasi zimoja zimoja sa vile ma province za Nord Kivu na Ituri, paske uchaguzi japokuwa utakuwa mais utakuwa mu timidité kubwa. Ni kusema en bref, kule uchaguzi hautakuwa paske wananchi wanaendelea kupita mu mambo ya vita kila wakati. Hakuna uchaguzi aussi longtemps vita iko. Bien sûr uchaguzi unapasha kuwa, mais kwa sasa wenzetu wanaendelea kupita mambo ya vita. Nikizani même mpaka hivi tuko kama ni ku 4e semaine ya masomo, watoto kule hawayaanza kusoma, mtangazaji, paske biko insécurisés, masasi ni kila wakati, mauaji ni kila wakati, wa ADF, wa M23 biko banaua wananchi kila wakati, wamama biko banaendelea kufanya maavortement na madéplacement massif iko nakuwa enregistré kila wakati. Mtangazaji, uchaguzi bien sûr utakuwa, mais utakuwa mu timidité parce que hakuna fasi kunaweza kuwa uchaguzi ama maendeleo, développement fulani mu entité aussi longtemps milio ya lisasi iko inasikilika, mtangazaji.
Naam, tumefika mwisho wa kipindi chetu Wimbi la Siasa. Na mheshimiwa, neno lako la mwisho ambalo unaweza kuwaambia watu wanaotufuatilia kwa muda kama na huu ni lipi bwana?
Asante mtangazaji, ni kushukuru tu watu wote ambao wanayotutazama kwa muda hii kwa hii studio ya AC Company. Ni kusema tu kama tuko tayari kuwaservir mukila circonstance. Hata na mwe mnaweza mko mnaniita wakati mnaona kama mko na besoin ya na mimi naweza contribuer hata mratibu wa shirika la kiraia nitakuya, paske hii tuko tunafanya iko débat en caractère pédagogique, scientifique, tuko tunaelimisha watu na watu wako wanajiappuyer sana sana na constitution, kusoma katiba ya nchi. Kuko période tulikuwa tunapana constitution ku bureau yetu ya Sosiko RDC, watu wakuwa nakuwa najua kama nikifanya kitu fulani kiko mukatiba ya nchi. Na usi neno la mwisho ni kusema kama watu wakuwe na culture ya kuangalia watu wanaostahili kwenda tureprésenter. Isikuwe tulichagua ku députation nationale, tulichagua watu ine, mais baadhi ya watu ine wamoja ni wabubu, awasemi, biko tellement faible. Ku province tulichagua watu, mais baadhi ya wale watu c'est presque wote hawafanyi kitu, iko zéro toujours. Ni kusema tu kama tukuwe na culture ya kusanctionner wakuu viongozi wenye hawatumiki kazi kwa faida ya raia na kuorienter ama kucréer ama kuformenter, kuunda wengine wapi ambao wanaweza wakatumika kazi kwa faida ya raia. Na kuhusu MONUSCO, raia iwe apaisée, MONUSCO itatoka wakati itafika, MONUSCO itatoka. Na usi wenzetu wa mashirika za kiraia wajiapaiser, waachane kwanza na mambo ya ma action citoyenne, parce que kila mtu anajua kama MONUSCO iko tayari kutoka na imeanza tayari kuondoka. Na kwa ngambo ya serikali ya Kongo, wakati MONUSCO itatoka, ni kujikaza toujours kuéquiper, kuappuyer ma force de sécurité zetu, wa FARDC, wa police, donc sur tous les plans, sur les plans munitions de guerre, sur les plans logistique, manake mambo kaza wa kaza, hata ile solde yao, ile makuta kidogo wanapata kumwezi, il faut banaiongeza kwa napata hata kasalaire ile. Mtangazaji, ile ni mambo tunaweza interpeller wa raia wote.
Wenzetu wa Nord Kivu na wa Ituri, wakuu viongozi waendelee kusonje juu yao, na usi ima organisation humanitaire ikuwe naendelea kuwaasise. Mtangazaji, ile ni neno langu la mwisho.
Naam, tunakushukuru sana Mheshimiwa Mratibu wa Sosiko RDC Bwana Kelvin Bwija. Nikumbushe tu kwamba katika wimbi la siasa ulikuwa na Faraja Masa Rajale Prince, na upande wa pili wa kamera alikuwa Moses Lion King of the Jungle, na hii ni AC Company TV ambayo ni chaguo la wengi, kitengo maalum kutoka kwenye shirika la AC Company Faith in Tomorrow Incorporated ambalo linafanya kazi zake katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni AC Company. Usiweze kukosa kuweka comment yako hapo ili kwamba tuweze kupata maoni yako pia. Tafadhali usikose kushare video hii pamoja na wengine kwamba waweze kutoa pia maoni yao. Tukutane katika tukio lingine na swali lingine lijalo hapo baadaye. Hala msiki.